Msikilizaji pamoja na mtazamaji, hususan wewe mtoto wa kiume, jamani, nataka nikutoe taka masikio, sawa eh? Kwa sababu mambo ni mengi mnapokuwa pale kwenye sita kwa sita bedini, mnapokuwa mnavumbulana. So fanya makini sana mwanamume unapokuwa na mpenzi wako chumbani, hususan ule wakati wa kuvumbulana. Katika mshamsha zenu, mara umemsimamisha, umemuinamisha, umemlaza, umemsimamisha, alafu mwanamke yeye mwenyewe akaja juu, bimaana yani akakalia mchuma, sawa eh? Ujue huyo mwanamke anataka kujifikisha kileleni, kwa sababu mwanamke yeyote, ama nikwambie kwamba wanawake wingi huwa wanafika kileleni wakiwa wanakuna nazi. Ule muda ambaye amepanda pale kwenye kibao cha mbuzi, zingatia kibao cha mbuzi hapa, sawa eh? Amepanda alafu anakuna nazi taratibu, mwenyewe anakuambia mume wangu, hizi nazi leo nataka nikupikie wali, nataka nikupikie mchicha, nataka nikupikie sima, nataka pole pole. Na wewe kama mtoto wa kiume ukiona mwanamke wako amepanda juu ya kibao cha mbuzi anakuna nazi, tafadhali tena tafadhali sana msaidie ili aweze kufika kileleni, kwa sababu nyinyi wanaume mnadhani kwamba mwanamke anafika kileleni kwa sababu tu uume uko ndani ya kipochi manyoya. Hapana. Sasa leo nawatobolea siri. Unaijua pubic bone? Mfupa wa kinena. So pale kwenye uume kuna mfupa wenye ambao yule mwanamke ndio sasa yeye hujisugulia huo mfupa. Kama unaijua pubic bone, basi mwanamke huwa anatumia pubic bone kujisugulia kwenye kipochi manyoya ndio aweze kufika kileleni. Wala usidhani ni uume wako ndio unamfikisha kileleni, la. Kwa sababu imethibitishwa ya kwamba 75% of married women ambao wapo kwenye ndoa hawafiki kileleni kwa sababu ati uume uko ndani ya kipochi manyoya. La hasha wakala. Anafika kileleni kwa kuchezewa tu pale juu kwenye kipochi manyoya. Sasa utaangalia wewe, utampiga mnyonyo, utamuingiza, utacheza na vidole, utacheza na uume kichwa pale, ili mradi afike kileleni. So same applies kwa mwanamke ambaye ameketi juu ya uume na anakuna nazi. Yaani natamani hata ingekuwa naweza kuwafanyia vile mwanamume anafaa kuwa iwapo mwanamke ameketi juu ya uume. Yaani unafaa kujistretch, ujienue juu kama kujibenua fulani hivi, ile hiyo pubic bone ipate kujitokeza, ndio yule mwanamke apate kujisugua vizuri kwenye kipochi manyoya afike kileleni. Sijui kama unanielewa. Na wala sio kwamba uume wako unaweza kumfikisha kileleni, hapana. Siri ya wewe mwanamume kuingiza uume wako kwenye kipochi manyoya ni kwamba tu unataka kupata lile joto na wewe ukojoe, lakini sio kwamba tu unamuingiza mwanamke. Only labda kwenye asilimia 15 ya wanawake ndio utaweza kuingiza uume, ufanye nini? Umfikishe kileleni uume ukiwa uko ndani. Lakini asilimia 75 ya wanawake wote walioolewa wanafika kileleni kwa kuchezewa kipochi manyoya. Wewe mwanamume kuingiza uume wako ni ili upate lile joto, ni ili upate kule kufinyiwa kwa ndani, ndio na wewe uweze kufika kileleni upate kukojoa. Kwa hivyo wacha pepe. Yaani ukimuona mwanamke, ndio maana huwa nakwambia wakati wa kuvumbulana akili zenu zote, mawazo yenu yote yanahitajika yawe pale kwenye hicho kitu kimoja tu cha kuvumbulana, kwa sababu wewe utamuona mwanamke anakutoa mkono Kwenye chuchu anakupeleka kwenye kipochi manyoya, wewe unautoa ule mkono unauregesha kwenye. Hataki uchezee chuchu, anataka uchezee kipochi manyoya. Na ukiona mwanamke umemgeuza, umemkunja, umemroli, alafu yeye mwenyewe akachagua ile staili ambayo ameika yeye pasi na wewe mwenyewe kumweka, tafadhali zingatia hiyo staili. Sio yeye amejilaza hivi, wewe unamuinua. Kila akikuonyesha kwamba mimi jamani nataka hapa, wewe unamuinua unampeleka mahali kwingine. Hapana, kwa sababu amechagua huo mkao, kama ni kukaa kwenye uume, kama ni ku spooning, unaelewa eh? Spooning ni ile mwanamke yuko mbele, mwanamume yuko nyuma, unaelewa eh? So kuna zile staili ambazo mwanamke mwenyewe amenotice mwili wake, akausoma mwili wake, akajua kwamba katika hizi staili zote mume wangu anazonifanyia, hii moja ndio huwa inanisaidia na kunifikisha mimi kileleni. Sasa na wewe mwanamume pia unafaa kuzingatia hilo. Usiwe selfish, usiwe mbakhili, usiwe yani mbinafsi kwamba unataka utosheke wewe tu peke yake, yule mwenzako ukamwacha peke yake. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo wewe mkunje utakavyomkunja, mroli utakavyomroli, muinamishe, msimamishe, mara umemchukua ukamtia chini ya kitanda, ukaona havitoshi ukamchukua ukamtia kwenye dari huko juu, ukamwambia shika dari ili mradi alewelewe. Ehe, ukamvumbula shibe yako. Ikifika wakati wa mwanamke kujiweka ile nafasi ya mastaili anayoitaka, basi na wewe umfanyie vile anavyotaka, kwa sababu ndio wakati wake wa kufika kileleni. Na mwanamke mwenzangu unainisikiliza, lakini pia unainitizama, katika staili zote ambazo mwanamume wako itakuwa amekuweka, ukaona kuna moja ambayo hii ndo inanisaidia mimi kufika kileleni, mama, kanyagia hapo hapo. Atakurusha juu, akushukishe chini, asogeze kitanda, lakini mwisho wa siku mwambie ile staili unayoitaka wewe ili na wewe ufike kileleni, asikose kukuweka. Ndiyo raha ya kuvumbulana. Na leo, siku ya leo, nawavulia kofia wanaume wote ambao sio wabinafsi. Mbinafsi hapa namaanisha kwamba hamuingilii mwanamke kabla hajamtayarisha. Anajua wapi pa kunyonya, anajua wapi pa kupiga msondo, anajua wapi pa kuramba, anajua wapi. Yani anamchezea yule mwanamke kwenye dakika 25 mpaka 30. Yani mpaka yule mwanamke mwenyewe yuko tiki tiki, hawezi tena, mpaka yani analia kabisa, anataka tu umvumbule. Huyo ndio mwanamume anayejua kazi yake kitandani. Pili, hawezi kukojoa mpaka ahakikishe mwanamke wake amekojoa, kama sio mara moja basi mara mbili. Huyo ndio mwanamume ambaye si mbinafsi, anajua kazi yake inayompeleka kitandani. Mwanamume ambaye si mbinafsi akikojoa tu hatogeuka uambazani ama kumpatia mwenzake mgongo. Lazima kuna kule kuzungumza baada. Japo ya wanaume wengi huwa wakimaliza kuvumbulana wao wanataka kulala tu na kupumzika, tofauti na mtoto wa kike. Mwanamke huwa anataka kuzungumza, anataka kulizungumzia lile tendo, tofauti na mwanamume. Mwanamume yeye huwa anataka kulala tu kupumzika. Lakini jikaze sana, kwa sababu wewe sio mbinafsi. Mzungumze, kuna kukosea njia, kuna kuumizana wakati ule ambao mlikuwa mnavumbulana. Kuna mambo labda mlifanya ambayo wewe hukupenda vile ulivyofanyiwa na yule mwanamke wako hakupenda vile ulivyomfanyia. Kurekebishana kwenye mapenzi ni jambo la kawaida na sio la aibu, ila tu munafaa kutumia lugha ambayo ni ya kimahaba, ni ya kimapenzi, kiasi cha kwamba neno nitakalokuambia halitokuudhi wala kukera. Sawa eh? Mnapomaliza pale kuvumbulana, mwambie japo mpenzi wako asante. Hivi wewe mara ya mwisho kumwambia asante mpenzi wako lini? So mkimaliza kuvumbulana pale, badala ya kugeuka na kukoroma, zungumzeni tu kidogo kumwambia asante, msifu kwa ule utundu ambao mtoto wa kike ameufanya, msifu kwa maumbile ambayo Mwenyezi Mungu kachukua muda wake. Ukiangalia tii zote tatu anazo yeye mtoto wa kike.
Neema zote kubwa kubwa, neema zote ndogo ndogo Mwenyezi Mungu amemjalia. Mwambie asante kwa kurekebisha yale makosa tuliozungumzia, na sasa hivi mambo yamekuwa tofauti. Umeongeza ujuzi, umeongeza utundu, hakulala kama gogo, mauno yalikuwa yanafanya kazi yake. Maanake kuna wanawake wengine nao wanapiga mauno ya uzazi, Sheikh. Wewe unafanya masiara. Tanakali za sauti ziko mahali pake. Yaani anakuonyesha kwamba kitendo unachonifanyia mimi kama mtoto wa kike nimekipenda mpaka nimekipenda tena. Sasa kuna kosa gani iwapo utamwambia asante? Na wewe mtoto wa kike pia unamwambia asante, umefurahia tendo. Mkimaliza hapo nendeni mkakoge pamoja, basi alafu mkirudi ndio kama kulala mlale, ama mtafute bao la pili ndio mulale. Vitu kama fulani kama hivyo. Kwa hivyo zingatia sana mwanamume, mnapokuwa na mwanamke wako, mnapovumbulana sita kwa sita bedini, tofauti anazozitaka yeye wakati wa kutafuta zile staili za kuvumbulana. Sawa? Okay.